Asante sana. Sisi kama viongozi wa vijana hapa Kwanza tumeona haja ya kuitisha mkutano huu wa siku ya leo ili tukaweze kuzungumza na eneo letu la Kwanza ambalo linaongozwa na mbunge wetu Ferdinand Wanyonyi, na ambapo tumeona mambo mengi sana yamekuwa yakifanyika ambayo sisi kama vijana sharti tukuje pamoja. Kwanza ningependa kuzungumza kuhusiana na sisi vijana kuja pamoja. Kwa nini? Kwa sababu tumeona kuna mambo ambayo yanaendelea katika mkoa wetu huu wa eneo bunge la Kwanza ambalo si nzuri sana. Haswa tukizingatia kwamba kuna mambo ambayo sisi kama vijana tulipiga kura, tulijitokeza asubuhi na mapema kupiga kura kuchagua viongozi ili wakaweze kutufanyia kazi. Lakini badala yake tumekuja tumeona kwamba viongozi hawa wametutelekeza sana. Viongozi hawa tangu tuwapigie kura tumekuwa tunapata tu ni ahadi, wakitupata kwa ground tukikuwa na matanga hawapatikani, hawatumi hata wale ambao walikuwa wameweka wawakilishi wao wakaweze kusimama na sisi. Ndiposa sisi kama vijana tumesema sharti sisi kama vijana tusimame na tukaweze kukuja kwa pamoja na tujue jinsi tutakavyosaidiana.
Eh. Eh. Hapo.
Sisi kama vijana, kitu la kwanza, tuna wale ambao wamemaliza shule, kuna ambao hata hawajaenda shuleni, kuna ambao wamejifunza kazi, lakini shida hakuna kazi.
Eh. Ya mimi. Kweli. Fungua roho.
Hapa Kwanza tunapata vijana wameanza kungoja hata wazee kwa barabara na wamama ambao wanakuja wanawavamia kwa sababu hakuna kazi kwanza. Na tuna katika eneo hili tuna kiongozi wetu ambaye ni Ferdinand Kevin Wanyonyi ambaye tulimchagua, hii ni tamu ya tatu akiwa kiongozi wetu.
Kabisa mheshimiwa.
Tuna wadi zile ward ambazo ni nne ambazo tuna MCAs wanne kutoka Kwanza, lakini kwa sasa hatuoni wakifanya kazi. Ndiposa sisi kama vijana tumesema raundi hii tunakuja pamoja, na tukikuja pamoja sisi kama vijana tunajua nguvu ambayo sisi tuko nayo, na ambapo tutashirikisha ama tutashinikiza hawa viongozi watufanyie kazi kwa lazima. Ndiposa tumekuja pamoja kwa vikundi kama nikiwa kiongozi wa kundi la KGF, Kwanza Gen Z Forum. Tunakuja pamoja kuleta vijana kutoka katika hizi wadi nne tukaweze kuhakikisha kwamba hawa viongozi wanatufanyia kazi, wapende wasipende. Kama si hivyo, tunaenda kwa ofisi zao, ikiwezekana tuwasalimie, tunaenda manyumbani kwao tuwasalimie, kwa sababu ukikuja Falkland pale kwa mfano, drainage ni mbaya sana. Tukiwa Kefa Were wakati aliingia katika uongozi, tuliona kwamba alituahidi kwamba ataleta hiyo drainage system ikaweze kufunguliwa ikuwe mzuri. Sasa hivi vijana wameamua kufanya kazi hiyo na wanaweka kamba kwa barabara. Unapata mtu akikuja na pikipiki sharti atoe pesa ndiyo apite. Na katika eneo hilo tuna kiongozi ambaye tulikuwa tumemchagua, tukaweka matumaini yetu kwake ili akaweze kutuongoza. Lakini badala yake tunaona nini? Tunapata kwamba hakuna kazi ambayo wanafanya. Kwa hivyo sisi kama vijana tukishikana na vikundi ya vijana kutoka na Bingenge ambao wanajiita Kapomboi Political Caucus ambayo inaongozwa na Kaka, na kuna vikundi vingine ambavyo vinaongozwa na Mheshimiwa Sumba. Tunataka tukuje pamoja na tukaweze kuleta a very very big rally ambayo inakuja, ambayo bado tunapangilia. Na wewe ole wako kama kiongozi, tulikuchagua ufanye kazi na hujafanya, wewe ndio tunakukujia. Kwa hivyo kwa hayo machache mniruhusu nikaweze pia kumwalika mwenzangu Mheshimiwa Sumba akaweze kuzungumza. Karibu sana.
Okay, asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Sumba. Nikiwa kiongozi wa vijana na pia tuna imani ya kwamba tutakomboa wodi yetu, tutakomboa jimbo letu la Kwanza. Kwanza kabisa mimi kama Sumba nimeghadhabishwa sana na wizi ambao uko unaendelea katika jimbo letu la Kwanza. Kwanza kabisa nachukizwa kwa sababu hawa wezi ambao wako ndani yetu ama hawa wezi ambao wanatatiza watu yetu hawaibi mali ya nani? Ya tajiri. Wanaiba tu mali ya watu maskini, wanaiba mali ya mama mjane, wanaiba mali ya mtu mwenye ako na ng'ombe moja, ako na kondoo moja, ako na Chochote, yani kitu kidogo, hiyo ndio wameangalia sana. Na mimi lawama yangu mimi napokezana ama naipeleka moja kwa moja kwa viongozi. Kwa sababu gani? Ukiangalia katika constituency yetu, ukiangalia katika ward yetu, hakika tunaumia sana.
Sana tunaumia.
Ukiangalia BD ward, watu wanaumia. Ukiangalia KO ward, watu wanaumia.
Watu wanaumia.
Ukiangalia Kwanza ward, watu wanaumia sana.
Watu wanaumia.
Na ukiangalia Kabumboi ndio sasa majeraha ya maumivu iko mahali pale. Kwanza kabisa hakuna street lights katika Kwanza constituency na hizo wards zenye ziko ndani yake. Pili, ukiangalia maofisi za chiefs, ofisi za sub chiefs, wote wamelala.
Mbaya sana.
Kwa sababu gani? Hawa watu hawafanyi kazi, hawa watu hawaundi mikutano, hawa watu hata vigilant wenyewe wanakula na wakora. So sisi tunaghadhabishwa sana wakati tunaona kwamba mama mjane anapoteza ng'ombe yake, inapatikana imechinjwa, wameng'oa nyama na imeenda na haitafuatiliwa hata siku moja. Utapata kondoo zimeenda na zikiendanga kabisa. Ukipeleka malalamishi, chifu anakuambia kwamba nimefanya mikutano kwa area yako, wewe mwenyewe hujaionekana. Tunamwambia matunda ya hiyo mikutano ni gani? Hana matunda hata moja.
Ni gani? Kweli?
So sisi tunaghadhabishwa sisi kama vijana kwa sababu tumekaa chini tukaangalia viongozi wenye tulichagua, the moment tuliweka kwa viketi walienda wakiendanga. Ukiangalia taasisi ya usalama tukizifuatilia kwa uzuri sana, tuangalie nyumba kumi, tuangalie hawa wakasa, tukuje tuangalie sub chiefs, tukuje tuangalie chiefs, tukuje tuangalie na maaskari wote. Hao wako ni kwa sababu ya kuchukua hongo ya pombe, wako kwa sababu ya kuchukua hongo ya mamama zetu ambao wanateseka kuunda pombe ili wafanikishe kimaisha, na lakini hawana lolote kuhusiana na wizi ambayo inaendelea, hawana lolote kuhusiana hata na vijana wetu wenye wanakufa na hizi maji mingi ambayo inatutesa. Vile ndugu yangu amesema hapa kwamba drainage system ni mbaya katika Kwanza constituency. Kuna mmoja alikufa pale, lakini tuliita askari wa Matisi akuje wa rescue hiyo mwili, ikashindikana.
Wakakataa, ni waoga.
Kuna mwenzetu mwingine alikufa pale mahali inaitwa Legio Maria. Tukaita polisi wa Matisi wakuja wa rescue, wakakataa.
Wakakataa.
Ukiita na Manjalala police station, tukuje tuseme sasa kujeni mtuchukulie mwili yetu tumepata imekufa. Wanatuambia hawana gari, wanaturefer Kwanza. Na Kwanza kitambo wakuja ama Kapkoi kitambo wakuja, wame take time mmekapo na mwili mpaka mnaonekana wajinga. Kwa hiyo sisi kitu yenye tunataka ni accountability. Wakuwe transparent kwa wananchi, watufanyie sisi kazi. Iwe ni taasisi ya usalama, iwe ni viongozi ambao wamekalia kama MCA, MP na senators na ma women rep na kila kitu. Tafadhali sisi tunaomba kazi. Sisi ni wananchi wazalendo wa Kenya na sisi tuko ndani ya Trans Nzoia na tuko ndani ya Kwanza constituency. Hatutaki mambo mengi yaanze kusema oh, Trans Nzoia imechafuka, oh, Trans Nzoia wanagoma, oh, Trans Nzoia iko hivi na hivi na hivi. Tafadhali take your time, do for us a work. Hatutaki mambo mingi ambayo mnafanya inatughadhabisha tu sana. Maji ikiingilia mama mjane, hiyo si haki.
Wanatukasirisha. Si haki.
Maji ikibeba kondoo ya mama mjane ipeleke huko, hiyo si haki. Vijana wamekosa ajira, ndiposa wanaiba vitu za watu kiholela. Juzi wameua vijana wetu hapa hivi town mahali inaitwa Central School. Wakitoka mtoni wakileta hiyo tamaduni ya Wabukusu wakileta mwili. Vijana walikosa kazi, ikabidi wameenda kuangalia kitu moja mbili kwa watu ambao wanapita, watu wakaona ni mbaya wakawaua. Na hiyo ni kitu yenye kama kijana angekuwa na kazi, angepatikana kwa wizi. Kama kijana angekuwa na kazi, angenyang'anyana simu.
Angepatikana.
Kama kijana, serikali ingetambua mwito wa kijana ni gani kwa jamii, vijana hao hawangepatikana kwa uhalifu. So mimi naelekeza lawama yangu kwa MCA, naelekeza lawama yangu kwa MP, naelekeza lawama yangu kwa senator, naelekeza lawama yangu kwa women rep, naelekeza lawama yangu kwa governor na naelekeza lawama yangu kwa deputy president na president kwa ujumla, kwa sababu wameharibu Kenya.
Wameharibu nchi kabisa.
Hakuna kitu ambayo inatendeka Kenya sasa, ni siasa. Tunaona mabwenyenye wanapigana, tunaona Ruto anafukuza Gachagua wanapigana, tunaona goons wanatokea wanafanya nini, wanapigana, wanatoleana kwa viketi sijui. Sisi kile ambacho tunataka ni kazi.
Kazi.
Tunataka kazi ifanyike.
Tuliwaweka hapo wafanye kazi.
Tunataka barabara mzuri. Tunataka basari kwa wanafunzi ambao hawajiwezi ama kwa familia ambazo zijiwezi. Tunataka mama mjane afurahie kwa sababu yeye ni Mkenya mzalendo. Tunataka kijana akuwe sauti ya jamii kwa sababu ya kazi. Huyu kijana ajulikane, iwe ni kijana msichana, iwe ni kijana mvulana, wote wajulikana kwa pamoja. Ndiposa sisi pia tu feel we are the part of this Kenya. Lakini ikipatikana ya kwamba kijana ndiye anawekwa mstari ya nyuma, huyu kijana kwa uongozi wanamuona kana kwamba akili yake haijakomaa, lakini the moment unakaa na kijana akireason, unaona hata anashinda kiongozi mwenye amekaa. Supplementary budget zinatoka 30 million, 25 million kwa hawa MCAs, hakuna kitu inafanya. Ukiangalia gavana unamwambia, "Gavana, form ni gani?
Hapa ni Trans Nzoia, tufanye hii na hii na hii na hii. Watu wanasema government is the government of process. Yes, we are waiting for that process. So what? Tufanyieni kazi, si tutaki mengine. Hii insecurity kwanza mimi inaniuma kabisa. Jirani yangu ameibiwa ng'ombe juzi.
Mjane anaibiwa kondoo 4.
Mjane anaibiwa, ng'ombe zinaibiwa, tutaenda wapi? Ukienda kwa maaskari wale wezi walishatangulia. We ushaiona chifu anakuambia ati ule mwizi mwenye mnaniambia kiati yake ni kubwa, mimi sitoshei ndani. Sasa wanataka tukimbilie nani? Kwa hiyo sisi tunasema hivi, watufanyie kazi kuanzia juu mpaka chini. Ila lawama si ya kulaumu viongozi wa chini. Tunaanza na president, tunakuja deputy president, tunakuja ministers wote, tunakuja governor, tunakuja deputy governor, tunakuja women rep, tunakuja senator, tunakuja MPs, tunakuja na MCAs, tunakuja na machiefs, tunakuja na manyumba kumi.
Juu, yeye ndio kichwa. Senators.
Kila mtu tunawalaumu. Fanyeni kazi iliyo adilifu ili Wakenya pia wahisi joto ama wasikie joto ya Kenya hii, wajihisi pia ni wananchi wazalendo. Na pia uchumi irudi chini, ndugu yangu.
Irudi chini, irudi chini.
Uchumi imekuwa kali mpaka ukiwa na shilingi 1000 unakaa kana kwamba uko na 100 ya kitambo.
Alafu hata nini kazi yenyewe badala watupatie kazi, unaona kama ya barabara ya Lodwar. Hawafanyi chochote, watu wameingia kazi.
Hakuna kitu inafanya.
Sisi watu ya kwanza inapita kwetu, hatupewi kazi.
Kwa hiyo
Wanataka tufanye aje?
kuna baadhi ya kazi ambazo ziko kwa constituency yetu, iko kwa wards zetu, lakini unapata kuna kitu inaitwa connection.
Lakini hatupewi.
We ukienda ku apply hapo, umekaa chini unaongoja makaratasi yako wa verify so that you can go to the work, unapata hiyo nafasi ilishakuliwa kitambo. Wewe kama kijana utakapo waste time, sasa unafanya kazi ya kutafuta kazi inakuwa kazi, na uko na familia, we ni kijana ambaye umeingia katika ndoa.
Na uko na familia, we ni kijana mdogo, utafanya aje?
Hii ndio inafanya ndoa mingi za vijana ziendelee. Unapata watu ya kitambo wenye walitafuta mali ndio wanaendelea kimaisha, lakini kijana wa saa hii inakuwa ngumu kulea familia hata ya watu wawili, yeye na bibi yake. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali, tunaomba serikali ya county, tunaomba serikali ya wards, tufanyieni kazi, hatutaki vita. Na kama hamtafanya kazi, tunakuja moja kwa moja.
Kazi tutawakujia. Ni hivyo tu, ni hivyo.